Ikiwa hali ya maeneo bado si shwari nchini na sehemu ambazo zimekuwa zikipata wakati mgumu kuhusiana na maeneo ni pamoja na wilaya ya Mbarali ambayo iko mkoa wa Mbeya, ambako wananchi wake wamekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye viongozi wakieleza kuhusiana na swala la ardhi ambalo limekuwa ni changamoto kwa wananchi, na baadhi ya viongozi wengine wakiwa wanatapeliwa ardhi yao, lakini wengine wakiwa wanafukuzwa. Lakini kwa upande wa Kilosa mambo yamekuwa si shwari, wananchi wamekuwa wakidhulumiwa pia ardhi zao, na wengine wamekuwa wakinyang'anywa na wanapewa wawekezaji, na wengine wamekuwa hawapati zile stahiki zao za ardhi. Sasa hapa Chadema wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hilo ambalo kuna baadhi ya ardhi ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali na rais pia amekuwa akiamuru ziweze kugawiwa kwa watu wengine na kuachwa kwa wananchi. Sasa mtazame hapa Wanachadema wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hilo ambalo limekuwa ni tofauti kidogo, na wamekuwa wakiomba serikali kuweza kuingilia kati hili swala, lakini limekuwa ni tofauti kidogo. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani wilaya yetu ya Kilosa ina eneo kubwa sana la ardhi. Ndugu waandishi wa habari, lakini bado wilaya ya Kilosa inaongoza kwa migogoro ya ardhi. Hii inatokana na ukweli kuwa wilaya ya Kilosa maeneo makubwa yamechukuliwa na lanchi ya taifa, hifadhi ya Mikumi, uwepo wa mashamba makubwa ya wawekezaji, lakini pia maeneo mengine yamechukuliwa na viongozi wa serikali. Na Kilosa pia tuna idadi kubwa sana ya ng'ombe. Tuna ng'ombe zaidi ya 300,000, lakini kwa wilaya yetu ya Kilosa tunaweza kubeba ng'ombe 100,000 peke yake. Kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa namna gani sasa wananchi wa Kilosa wamekuwa wakikosa ardhi kutokana na hizi sababu ambazo nimezitaja hapo juu. Lakini hadi Magufuli anafariki dunia alifuta mashamba 49 ili wananchi wapate kuyalima. Cha ajabu ni kwamba hayo mashamba wamepewa watu wengine mbali na wananchi wa Kilosa, na kufanya uhaba wa ardhi kuendelea kuwakumba wananchi wa Kilosa. Ndugu wanahabari, jaribuni kuona jinsi gani wananchi wanavyofanywa manamba katika nchi yao. Mbunge wao sijui anaitwa nani yule, Profesa Palamagamba Kabudi. Palamagamba Kabudi. Ni Kabugi? Kabudi, yes, Palamagamba Kabudi. Anayafahamu mashamba hayo 49, kwani ndiye aliyekuwa mshauri wa Magufuli katika kadhia ya ufutwaji wa umiliki wa mashamba hayo. Bahati mbaya sana sasa ni mbunge wa Kilosa na upolaji huo unaendelea kwa baraka zake, kwa sababu hajawahi kufungua mdomo hata siku moja kuongelea kuhusiana na mashamba hayo yaliyofutiwa miliki. Na ningezani angewaeleza wana Kilosa kwa sasa umiliki wa mashamba huu uko kwa nani. Aidha, Rais Samia kwa mwaka 2021, kwa muda mchache ambao amekuwa akiongoza taifa hili, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan amefuta mashamba 11 yenye jumla ya hekari 24,119. Bahati mbaya sana maeneo hayo pia wamegawiwa mabwana wakubwa wa wilaya na mabwanyenye. Wananchi wameachwa wakiendelea kukodi mashamba ya kulima. Na kwenye hili naomba niataje mashamba hayo kwa ushahidi. Mashamba hayo 11 peke yake, acha ile 49 ya Magufuli kabla hajafariki. Nizungumzie mashamba haya ambayo yapo current leo. Mashamba hayo, kuna shamba linaitwa Sumagro Company Limited. Hili lina hekari 120. Namba ya shamba ni 120. Ukubwa wa eneo ni hekari 5690. Matumizi yake ni kilimo, lipo Kivungu kwa Profesa J. Shamba lingine ni Sumagro Company Limited, namba ya shamba ni 121. Lina ukubwa wa hekari 7712.
Matumizi kilimo, lipo kata ya Madoto. Shamba jingine Sino Development Tanzania Limited lina ukubwa wa hekari 363. Ukubwa wa eneo wa shamba lenyewe ni hekari 6945. Matumizi kilimo, lipo Kimamba. Shamba lingine la Abdalla Islam, hii haina namba ya shamba, lakini na ukubwa wa hekari 307, matumizi yake ni kilimo, lipo Dodoma Isanga. Shamba jingine ni Mifugo Magailo. Namba ya shamba hii ni M1. Ukubwa wa shamba ni hekari 489, kilimo na ufugaji, liko Magore. Shamba lingine Mason Company M2. Ukubwa wa shamba ni hekari 466, matumizi kilimo na ufugaji, lipo Magore. Shamba nyingine ni Miti Bora Tanzania Limited M3, ukubwa wa eneo hekari 511, matumizi kilimo, liko Magore. Shamba jingine Miti Bora pia M4, ukubwa wa eneo hekari 546, matumizi kilimo, lipo Magore. Miti Bora tena M6, hekari 494, matumizi kilimo, liko Magore. Miti Bora tena M12, M11 lipo lina ukubwa wa eneo hekari 485, matumizi kilimo, lipo Magore. Na shamba la mwisho Ibrahim Magailo M35, ukubwa wa eneo hekari 516, matumizi kilimo na ufugaji, shamba mahali ni Magore. Sasa haya ni mashamba yenye jumla ya hekari 24,119 ambayo Mama Samia aliyafuta kwa kutumia sheria ya utoaji ardhi ya mwaka 1967, sheria namba 47 ambayo inampa mamlaka rais kutoa ardhi. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wananchi mnaonisikiliza, wilaya ya Kilosa ina kata 40. Kata 25 zinapatikana kwenye jimbo langu la Kilosa na kata 15 kwenye jimbo la Profesa J kule Mikumi. Naomba nitaje kata 12 katika jimbo langu ambazo zinaongoza kwa migogoro ya ardhi. Kata hizo ni kata ya kwanza ya Dumila, kata ya Kitete, kata ya Mbigili, kata ya Rudewa, kata ya Msowelo, kata ya Mvumi, kata ya Kimamba, kata ya Madoto, kata ya Parakuyo, Chanzuru, Magore na kata ya Magomeni. Sasa naomba, kwa kuwa na migogoro mengi ya ardhi yako mengi kweli kweli, na naomba nitaje, tuzungumze ninyi leo kwa migogoro mitano tu. Nikipata nafasi nyingine nitakuja kuelezea migogoro katika maeneo mengine. Sasa nianze na mgogoro wa ardhi wa kwanza katika kata ya Magomeni kwenye shamba la kijiji cha Masugu Kati. Shamba hili ni ekari jumla 1190. Iko hivi, hili shamba wananchi walikuwa wanalitumia. Ilipofika mwezi wa 4 2023, diwani wa kata ya Magomeni pale Kilosa na mtendaji wa kata walikwenda kuitisha kikao kwa wananchi waishio katika hili eneo la Masugu Kati na kuambia wanayo barua kutoka kwa mkurugenzi inayosema kwamba lile eneo wanaoishi ilo la ekari 1190 sio lao, bali mmiliki halisi anaitwa Nuru Bahamisi. Ndugu wanahabari, hii ilipelekea vurugu kubwa sana na baadhi ya wananchi walikwenda polisi wakakamatwa. Hii ilitokana tu kwamba baada ya wao kusomewa hiyo barua nyaraka kutoka kwa mkurugenzi na diwani pamoja na mtendaji, na baadaye wataalamu wa ardhi walikwenda kupima hiyo ardhi. Sasa wakati wanakwenda kupima hiyo ardhi, kulitokea msuguano mkubwa sana wa kupigana kati.
Ya wananchi na wale watumishi wa serikali walioalikwa kwenda kupima maeneo hayo. Kwa hiyo ilitokea fujo kubwa sana. Sasa nataka niwafahamishe pengine watendaji wa Kilosa na pengine Tanzania kwa ujumla hawazielewi sheria za ardhi. Na mimi nitumie fursa hii labda kuwafafanulia kidogo. Japo mimi sio mwanasheria lakini nasoma sana. Ndugu zangu, naweza kusema hivi, ardhi yetu hii ya Tanzania imegawanyika katika mapande makubwa matatu. Pande la kwanza ni ardhi ya kijiji ambayo iko chini ya kijiji. Pande la pili ni pande ardhi ya jumla au ardhi ya kawaida. Hii iko chini ya kamishna wa ardhi. Pande la tatu ni pande la hifadhi, yani ardhi ya hifadhi. Hii nyinyi mnajua upande wa TANROADS, hifadhi ya barabara iko chini ya TANROADS, lakini kwa hifadhi ni TANAPA. Sasa lakini pia ziko namna kwa mujibu wa sheria yetu ya ardhi ya mwaka 1999 namba 4 na ile ya vijiji namba 5 mwaka 99 imetaja namna gani mtu anaweza kumiliki ardhi. Ziko njia za kumiliki ardhi. Njia ya kwanza kurithi. Wote hapa tumerithi ardhi kutoka kwa wazazi wetu. Njia ya pili kununua. Njia ya tatu kupewa na serikali. Njia ya nne kufyeka pori. Na njia zingine ziko 5 ama 6 hivi. Sasa nataka nieleze hii njia ya kufyeka pori kwa mujibu wa sheria ili tuweze kuona vizuri kwa nini nasema haya. Sasa sheria ya ardhi kifungu namba 14 1B kimewapa haki ya kumiliki wananchi ambao ndio walioanzisha mashamba hayo ya kwa kufyeka msitu na kutumia eneo hilo hata kabla ya uwepo wa sheria hii. Tunaona hivi, pamoja na kutaja hizo namna za kupata ardhi, hii sheria kifungu namba sheria ya ardhi ya vijiji ya namba 5 ya mwaka 99, kifungu kile cha 14 1B kinawatambua kwa mfano hawa wananchi walioishi kijiji cha Masugu Kati kwa miaka zaidi ya 50 wako pale, wamepanda na mazao ya kudumu, inawatambua isipokuwa tu wale ambao wameanza kuishi pale mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii ya mwaka 99. Tambueni sheria hii ilianza kutumika mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 5 2001. Sheria zote hizi mbili, sheria namba 4 na namba 5 ya vijiji ya mwaka 99 zilianza kutumika hapo. Kwa hiyo wananchi wangu wa Masugu Kati na Watanzania wote wanaonisikiliza, kama wewe ulimiliki ardhi kwa kufyeka pori kwa utaratibu huu, wewe ni mmiliki halali, hivyo huwezi kufukuzwa bila kupewa compensation. Lakini wakatoa angalizo wakasema, ila kama nyinyi mmefyeka eneo la taasisi, basi hiyo haikubaliki. Sasa niendelee. Tarehe hiyo hiyo, tarehe 1 mwezi wa 9 2023, kule tulisema ilikuwa Aprili 4, Aprili mwezi wa 4 mwaka 2023 ndio mkurugenzi kupitia watu wake aliwasomea barua wale wananchi wa Masugu. Lakini kufikia tarehe 1 mwezi wa 9 2023 mkurugenzi alitia kikao na wananchi na kuwapa taarifa kuwa eneo hilo kwa sasa lipo chini ya halmashauri kutokana na mwekezaji huyo muda wake kumalizika. Sasa hapa nyinyi kama wasomi mtajua. Yaani mwezi wa 4 anasema eneo hilo ni la Bahamisi. Mwezi wa 5 mkurugenzi anakwenda anasema eneo lile huyo mwekezaji muda wake umekwisha. Hebu angalia na interview ya muda hapo. Sasa hapo ndio utajua nini kinaendelea Kilosa. Sasa baada ya kwenda kuambia hivyo mkurugenzi, hivi sasa mkurugenzi amewagawia hekari 2.5, yani hekari 2.5 kwa kila kaya na zipo kaya 140 katika kijiji hicho na kufanya jumla ya hekari 350 kuzigawa kwa wananchi. Ndugu wanahabari, swali la kujiuliza, hekari 840 mkurugenzi amemgawia nani? Narudia, manake hili shamba lina hekari 1190. Kwa kukiuka sheria za nchi, mkurugenzi ameenda ameagawia wananchi, lakini baada ya kuwafukuza amegawia wananchi hekari 350. Hizi hekari 840 amemgawia nani? Ndugu wanahabari, tufahamu kuwa jukumu la kusimamia migogoro miongozo. Ndugu wanahabari, tufahamu kuwa mkurugenzi jukumu lake ni kusimamia miongozo na taratibu zilizopo katika kutekeleza sheria ya ardhi, lakini sio kushiriki moja kwa moja katika umilikishaji wa ardhi. Ndugu wanahabari, ifahamike kwamba kwa mujibu wa sheria, mkurugenzi amevunja sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 sura namba 113 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999. Kwa sheria zote mbili, watu wenye mamlaka ya kugawa ardhi ni kamishna wa ardhi. Ni kamishna wa ardhi kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 1999 na serikali ya kijiji kupitia mkutano mkuu wa kijiji kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1999. Katika sheria hizo mkurugenzi, ndugu waandishi wa habari, ameonekana wapi? Narudia, katika hizo sheria mbili ambazo nimezitaja, nyinyi ni wasomi, mnafanya tafiti, kasomeni, mkurugenzi anaonekana wapi kwenye kugawa ardhi? Aidha, kwa mujibu wa sheria namba 47 ya mwaka 1967 inampa mamlaka rais ya kutoa ardhi kutoka mmiliki yoyote yule baada ya kushauriana na mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya ardhi kwa manufaa ya umma. Katika hilo mkurugenzi napo anasimama wapi? Huu ndio uvunjifu wa sheria tunaosema kwa hawa wateule. Ndugu wanahabari, kimsingi kuna uonevu mkubwa sana Kilosa, Tanzania yote. Wananchi wasiokuwa na sauti wanapata shida kweli kweli kwenye nchi hii, na hasa masikini. Sasa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 24 kipengele kidogo cha kwanza na cha pili imeweka wazi kuwa kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na ni marufuku kwa mtu yoyote kunyang'anywa mali yake kwa madhumuni ya kuitaifisha au kwa madhumuni mengineyo bila idhini ya sheria ambayo imeweka masharti ya kutoa fidia inayostahiki. Narudia, fidia inayostahiki. Ndugu wanahabari, naomba niwakumbushe kwamba ukiwa umezaliwa mjini ama kijijini, mali pekee ambayo kila Mtanzania anaweza kumiliki ni ardhi. Umiliki huo mara zote ni wa kurithi kutoka kwa wazazi, kugawiwa na serikali, kununua, kufyeka pori na kadhalika. Sasa inawezekanaje mtu asiye mwenyeji wa eneo husika apole ardhi ya wananchi, hasa wananchi wa Kilosa? 28 mwezi wa 11 2021 lilitolewa tamko na aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi, Mheshimiwa William Lukuvi kuwa wakazi wa Magomeni wapewe hekari 3,000 kutoka mwekezaji anaitwa Farm Africa alimaarufu Naziri Karamagi. Huyu aliwahi kuwa waziri wa nishati na madini kwa miaka ya nyuma.
Lakini mpaka ninavyozungumza na ninyi leo hapa waandishi wa habari, ni vichekesho. Ardhi hiyo hawajaipata wananchi wa Kilosa. Na mimi nilikuwa jimboni nafanya mikutano, nikalifuatilia hili. Kuna vichekesho tu, kuna vichekesho. Serikali ya halmashauri imepeleka mtu kwenda kupima eneo hili, yaani ikaacha kuwatumia wale wataalamu wa halmashauri, wakatumia watu wengine, na baadaye wakashinda kuwalipa fedha wale watu, wakabaki na nyaraka zao. Sasa hii ndio sababu ambayo sasa wanashinda kuwagea wananchi. Lakini kupitia mkutano wa hadhara niliwaambia wananchi, mimi nikiwa mbunge wa wananchi niko tayari kuichangia halmashauri milioni 1. Sasa lazima nichangie. Inawezekanaje mkurugenzi mkuu wa wilaya anaweza kuhamasisha wananchi, wakulima na wafugaji na wafanyabiashara kuchangia mwenge, lakini ardhi hawataki? Hii haikubaliki. Kwa hivyo mnaweza mkaona hapa tu nimezungumza madudu haya yapo kwenye kata ya Kitete, kata ya Magomeni, kijiji cha Masugu. Ndugu waandishi wa habari, niende mgogoro wa pili, shamba la Mauzi Estates lenye ukubwa wa ekari 7,021. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa barua niko nayo hapa, naomba niwaonyeshe hii hapa, hii ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2012 yenye kumbukumbu namba LD mkwaju 38 00 92 mkwaju 6 mkwaju LMK mkwaju 2012 kutoka idara ya ardhi inaeleza kuwa shamba hilo ni mali ya bwana Damon, anaitwa Damon Spouts Zongro, ambaye ni mkulima wa Kigiriki ambaye ni marehemu kwa sasa, aliyekuwa akilima mkonge. Shamba hilo kwa sasa liko chini ya watoto wake, ndiyo wenye mamlaka ya kuwalipisha wakulima na sio serikali ya kijiji. Hata miliki ya shamba hilo bado iko hai. Title deed expire will on a 2049. Yani hilo shamba litaisha umiliki wake mwaka 2049 kwa sababu. Kwa hiyo ni marufuku kwa serikali ya kijiji kulipisha wakulima ada ya kulima, kwa sababu mmiliki ndiye aliyewapa walime pasipo malipo yoyote toka zamani akiwa bado yupo hai, na taarifa hizi ziko wizarani. Ndugu wanahabari, shamba hili sasa linakodishwa kwa wananchi wa vijiji vya Ngaite na Malangali katika misimu ya kilimo, kinyume na masharti ya mmiliki. Mbaya zaidi, viongozi wa vijiji wamekuwa wakiwasha kipande cha shamba kimoja zaidi ya wananchi wawili. Wa serikali ya vijiji hawafanyi hivyo. Sasa wakati wanaandaa na msimu wa kilimo, iko mwaka 2022, wananchi wale waliokodisha mashamba kwa mara ya pili waliingiza matrekta kwenye mashamba ya wakulima wanyonge, wakaanza kuyalima. Kwa mfano kwenye kijiji cha Ngaite, mashamba yalivamiwa na wananchi wengine na kuanza kuingiza matrekta na kuanza kulima kwa madai kuwa na wao pia wamekodi kutoka kwa viongozi wa kijiji. Sasa tazama hali hii, wananchi wengi wasiofahamu nini cha kufanya wamepoteza haki zao. Ni mwananchi mmoja tu ninamfahamu kwa jina la Boniface Yunge, tarehe 13 mwezi wa 12 2022, yeye alimwandikia barua mkurugenzi akilalamikia jambo hilo. Yeye walao walimkompensate kidogo, kumwambia toka hapo utalima pale, lakini waliobaki hawajapata chochote baada ya mashamba hayo kupolwa na wenye nguvu za kiuchumi Kilosa. Hii inasikitisha sana, inaumiza sana. Sasa huo ni mgogoro wa pili. Na mimi niseme mchezo huu ambao nawaambieni hapa wananchi pale Kilosa unafanywa na viongozi wa vijiji na unasimamiwa na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa kwa wilaya ya Kilosa, kwani kila kitu kinachotokea mashambani basi kinakuwa na baraka za ofisi ya mkurugenzi. Kuthibitisha hayo, ninazo risiti hapa, mkizihitaji nitaonyesha, na ziko mbali kidogo, ningewaonyesha. Mkurugenzi no, hii hapa eti tuonyeshe watu wajue risiti hii hapa. Mkurugenzi anawakodisha wananchi mashamba kupitia hivyo vijiji, na kwa bahati mbaya sana nikipata nafasi nitarudi tena, kuna posi feki wanaibia wananchi. Sasa naonyesha tu kwamba mkurugenzi kwa namna gani anashiriki. Sasa waandishi, ndugu waandishi wa habari, twende mgogoro wa tatu. Huu upo kwenye kata ya Msowelo, katika kijiji cha Mambegwa, shamba la Shinyanga Poli, na hili shamba na jumla ya ekari 999. Tuelewane hivi, hiki kijiji cha Mambegwa, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza popote ulimwenguni, hapa kwa kikata ya Msowelo kuna madudu makubwa. Kwanza fahamuni, kuna shamba namba 2, shamba namba 3, namba 4, namba 5 mpaka namba 10. Lakini haya yote yana migogoro, lakini mimi nitazungumzia shamba la Shinyanga Poli, shamba namba 2. Wananchi wanafukuzwa kinyume kabisa na taratibu. Wananchi walifyeka pori zaidi ya miaka 40 iliyopita na kutengeneza mashamba. Lakini ilipofika tarehe 30 mwezi wa 11 2022, itolewa amri na mkuu wa wilaya kwamba wananchi wale wahame mara moja, ndani ya siku moja tu wao wameondoka. Na alisema kwa kiburi cha mkuu wa wilaya huyu, alisema anawapa siku moja, maana yake kufikia tarehe 1 mwezi wa 12 2022 wao wamehama. Vinginevyo atakwenda na mapolisi kuwakamata wananchi wa Mambegwa na Msowelo kwa ujumla wakiwa wamelala na wanawake zao. Hii ni jambo la kusikitisha sana. Siyasemi haya kwa uongo, ninazo nakala ziko hapa. Sasa baada ya kutokea hivyo tarehe, baada ya kutokea hayo sasa wananchi wakapagawa, wananchi wakachanganyikiwa. Tarehe 1 mwezi wa 12 2022 walimwandikia mkuu wa mkoa wa Morogoro barua ya malalamiko, hii hapa, iko hapa, hawakupewa majibu. Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022 wakamwandikia katibu mkuu Wizara ya Ardhi nyaraka hii hapa, hawakupewa majibu. Tarehe 12 mwezi wa 12 hawa watu wakabadili mwelekeo, wakamwandikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, barua ilipokelewa, hawakupewa majibu. Na tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2022 walimwandikia katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, na wenyewe hawakupewa majibu. Ndugu zangu waandishi wa habari, cha kushangaza sasa, pamoja na wananchi kuandika barua hizo, lakini mpaka sasa wananchi hawa badala ya kujibiwa barua zao, kilichotokea wananchi hawa Mambegwa Wamefunguliwa kesi mahakamani na kampuni inayoitwa Lutindi Seeds Oil ikidai kuwa eneo hilo la shamba Shinyanga Poli ni la kwao. Inasikitisha sana. Mgogoro huu nimeufuatilia kwa umakini sana na kufanya tafiti nyingi sana kwenye mgogoro huu. Mara shamba hili lilikuwa si New Msololo Farms. New Msololo Farms ilikuwa inamilikiwa na Jitu Patel, na walikwenda walipeleka kesi mahakamani wakapigwa wale waliofungua kesi, lakini bado wananchi wanafunguliwa kesi. Lakini waambia waandishi wa habari, mgogoro huu, shamba hili ni miongoni mwa mashamba 49 aliyoyafuta Magufuli. Inauma sana. Mtu anadai haki yake, baada ya serikali ichukue hatua, wameandika kwa viongozi wa serikali, wamekwenda mpaka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kote hakuna. Badala yake wananchi hawa wanafunguliwa kesi na kesi iko mahakamani. Sasa huo ni mgogoro namba 3. Mgogoro namba 4, ndugu waandishi wa habari, upo kwenye kata ya Kitete kwenye shamba la Magole Saiso Estates lenye ukubwa wa hekari 2800. Shamba hili linamilikiwa na vijiji viwili, yani Madudu na Mfuru. Shamba hili wananchi wamekuwa wakilitumia toka mwaka 1984. Na niwaambie tu, aliyekuwa rais wakati huo mtukufu Rais Ali Hassan Mwinyi alitembelea maeneo haya ya Kitete kwenye hivi vijiji viwili vya Madudu na Mfuru. Aliwapa ardhi hii, aliwapa, akawaambia walime, lakini hakukuwahi kutokea serikali ya wilaya ya Kilosa kuchukua hatua kuwapa wananchi hiyo ardhi. Sasa tarehe 4 mwezi wa 11 2022, mkuu wa wilaya ya Kilosa aliwazuia wananchi hao kuendelea na shughuli za kilimo kwenye hilo eneo na kuwataka wajiunge kwenye vikundi na kuwagawia hekari chache kwa kila kikundi. Hali hii sababisha taharuki kubwa kwa wananchi hao baada ya kupoteza mashamba yao wanayomiliki zaidi ya miaka 40. Ndugu wanahabari, kijiji cha Kitete, kata ya Kitete, vijiji vyake vyote kuna mgogoro wa ardhi. Kwa mfano, mwenyekiti wa Mfuru anatuhumiwa kutapeli hekari 10 kutoka kwa mwananchi na kajikodishia shamba lenye shamba la kijiji lenye hekari 85 na kwa kila hekari ni 30,000. Yaani kwanza tambueni hapa hakuna halmashauri ya kijiji, haipo. Yaani hapa sasa mwenyekiti anaamua anavyotaka. Na haya ni matokeo ya nini? Ya uchaguzi ulioharibika. Kwa hiyo hapa wananchi hawana wawakilishi. Kijiji cha pili ni kijiji cha Madudu, mwenyekiti anatuhumiwa kuuza ardhi ya shule hekari 5. Hapa naomba niseme kidogo. Iko hivi, kuitokea mafuriko Kitete kukoma kutoka mwezi wa pili, mwezi wa saba, ilikuwa tarehe 16 mwaka 2023, walimwandikia mkuu wa mkoa wa Morogoro wakiorodhesha matatizo yale yale haya hapa. Kwa bahati nzuri, mkuu wa mkoa wa Morogoro aliwajibu kwa barua hii hapa. Na barua hii, ndugu zangu waandishi wa habari, inamuelekeza mkuu wa wilaya kufika kwenye kijiji cha Mfuru kwenda kutatua kero hiyo, na baada ya hapo atoe ripoti kwa mkuu wa mkoa. Ninavyozungumza na nyinyi, mkuu wa wilaya Shaka hajakwenda kijiji cha Madudu, isipokuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Valentine Day, Mwaka mmoja baadaye amefika kijiji cha Mfuru kwenda kuzungumza na wananchi. Tena kaenda kimya kimya tu, hakuna utaratibu. Na walipomhoji maswali mengine magumu hakujibu. Hasa mimi najiuliza, mimi sio mwanasheria lakini nasoma soma sana. Iko hivi, serikali, kuna serikali za mitaa na serikali kuu. Na serikali kuu unazungumzia cabinet, rais na baraza la mawaziri. Alafu ukija kwenye mkoa unazungumzia mkuu wa mkoa na secretariat, na ile secretariat yake. Ukienda kwa mkuu wa wilaya unazungumzia mkuu wa wilaya mwenyewe na dasi wake, ndio mshauri wake. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa katibu tarafa. Sasa hii cheni ya watu hawa ndio serikali kuu, na kazi yao kuzisimamia serikali za mitaa, kwa sababu wao ni watunga sera na kanuni peke yake na mambo mengine kama hayo. Lakini huku chini huku ndio wasimamizi. Najiuliza, mkuu wa wilaya analipwa fedha, kwa mkoa analipwa fedha, dasi, katibu tarafa. Sasa mgogoro kama huu, kama mkuu wa wilaya yuko bize na shughuli zingine ambazo yeye anazifahamu kuliko migogoro hii ya ardhi, kwa nini asimtume katibu tarafa kwenda? Kwa nini asimwagize mkurugenzi? Mkurugenzi pale ana idara mbalimbali, ipo idara ya ardhi. Kwa nini asiwatume wataalamu kwenda pale? Hii ni dharau sana. Na ndiyo maana Chadema tunasema tunahitaji katiba mpya. Na hapa ni mnukuu kaka yangu Peter Msigwa aliwahi kusema hivi, matatizo yoyote hayawezi kutatuliwa na watu wale wale, hayawezi kutatuliwa na akili zile zile za CCM au na akili hizi hizi za serikali hii, haiwezekani. Mama katoa ardhi mpaka waliokufa wametoa ardhi, Rais Magufuli, alafu mnaita mchezo Kilosa. Tumechoka kuuana. Ndugu waandishi wa habari, kama mbunge wa wananchi, naomba kuwataarifu wananchi wa Kilosa na Watanzania kwa ujumla kuwa serikali hadi kufikia mwaka 2021 ilifuta mashamba 60 yaliyokuwa yakimilikiwa na wawekezaji wilayani Kilosa. Ndugu wanahabari, mimi nikiwa kama mbunge wa wananchi jimbo la Kilosa kupitia bunge la wananchi, baada ya kuona matatizo haya, nilifika jimboni na kuongea na wananchi pamoja na kuwaeleza njia sahihi za kufuata ili kutanzua migogoro hii. Nyinyi mtakuwa mashahidi, mmeona hapa wanamwandikia katibu wa CCM, katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Yaani wananchi hawa hawajui hata sheria za ardhi yenyewe, na wilayani tuna wataalamu wa ardhi, tunawalipa mishahara. Ndugu wanahabari, baada ya kuona hayo, kwenda kule jimboni na kuwashauri wananchi, hatua ya kwanza ambayo niliamua mimi kama mbunge wa wananchi, niliandikia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nikiwaelezea madhila wanayoyapata wananchi wa Kilosa juu ya migogoro ya ardhi, ili kupitia taasisi hizi haki iweze kupatikana kwa wananchi hawa wasiokuwa na sauti kule Kilosa. Ndugu waandishi wa habari, mambo haya yanaumiza sana, yanauma. Kwa sisi ambao tumezaliwa vijijini tunaelewa. Na cha kushangaza, na niwaambie wananchi na Watanzania wanaosikiliza ndani ya nchi na nje ya nchi, kuna migogoro mingi. Spika ule mmoja wa wapi ule? Ule kwa wafugaji kule Ngorongoro, Huu ndio mgogoro ambao umepewa coverage kubwa sana hata nyie vyombo vya habari. Lakini mgogoro huu hauwezi ukaukuta mgogoro wa Kilosa kwenye ardhi. Mimi nakwambieni. Ngorongoro pale wanahamisha tuna magari wanakwenda si mkoa mwingine. Sisi hakuna hiyo, unaambiwa toka. Toka. Utake usitake toka. Haitawezekana hii. Sasa nimalizie na mgogoro wa tano. Ndugu wanahabari, mgogoro wa tano ni mgogoro ni shamba la Noble Agriculture Enterprises Company Limited lenye ukubwa wa ekari 2600 lililopo kwenye kata ya Mvumi. Shamba hili kabla ya kufutwa na Rais Magufuli lilikuwa linamilikiwa na ndugu Jeetu Patel, na kwa taarifa nilizo nazo ambazo hazina mashaka, Bwana Jeetu Patel alikuwa anamiliki mashamba 8 Kilosa. Sasa wakati huo huyu mwekezaji alikuwa anatumia hekari 1700 na hekari 900 zilikuwa zinatumiwa na wananchi wa Mvumi. Lakini baada ya Magufuli kufuta umiliki wa Jeetu Patel, mashamba halmashauri ya Kilosa imewapola wananchi wa Mvumi ardhi yote na kupeana wao viongozi wa halmashauri, na nyaraka ninazo. DC wa Kilosa anamiliki hekari 60 kwenye hizi hekari. Unajiuliza, sijui afisa tarafa hekari 10, afisa elimu tarafa si hekari 10, diwani hekari 40. Yani iko hivi, hizi hekari 2600 yani kabla hawajazichukua bado yupo mwekezaji na hao wananchi wa Mvumi, angalau yule mwekezaji aliwaachia zile 900, japo zote zilikuwa za Jeetu Patel. Lakini mara Magufuli kufuta haya mashamba sasa, si kuna zile process ndio sasa wakajumlisha, tokeni kwenye eneo hili, toka toka. Na wengine wamepokonywa mashamba yao, mashamba yao kabisa. Kuna makaburi kwenye mashamba, mimi nimeenda, shamba limechukuliwa, anapewa mtu mwingine. Ukienda kule Mvumi, wapi kule Msowelo pale, mtendaji wa kata anaongozana na afisa kilimo na mwingine nani, wanakwenda kwenye mashamba ya wakulima, wanasema bwana wewe una ekari ngapi? Ekari 60 Okay, tunakata hizi, wewe chukua 10, zingine zinakwenda serikalini. Na ni za mchongo tu. Ukienda pale Kimamba pale, Kimamba hapo kuna mtendaji anagawa ardhi kwa wafugaji, alafu wafugaji wanakodishia wananchi. Ushahidi ninao. Acheni Kilosa, tumechoka kuwana na ardhi. Sasa niende kwenye mapendekezo. Moja, tunaitaka serikali kupitia waziri mwenye dhamana kufika Kilosa kwenda kubaini mashamba yote 60 yaliyofutwa na serikali na kufanya utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni ili wananchi wayapate mashamba hayo kama ilivyokusudiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, tunaitaka serikali kufika katika kata ya Magomeni, kijiji cha Masugu, ili kwenda kuwarejeshea wananchi mashamba yao pamoja na ekari 3000 ambazo zilitolewa na serikali kutoka kwa mwekezaji Farm Africa kwa wakazi wa kata ya Magomeni. Tunazihitaji hizi hekari. Namba tatu, tunaitaka serikali kufika katika shamba la Mauzi Estates na kusitisha serikali ya kijiji kuwakodishia wananchi mashamba kinyume na maelekezo ya mmiliki Bwana Diamond. Tunaitaka serikali namba 4 kutatua mgogoro uliopo katika shamba la Shinyangapoli lililopo Msowelo katika kijiji cha Mambegwa ambapo wananchi wamefunguliwa kesi mahakamani wahame katika eneo lao kinyume kabisa na sheria. Namba 5, tunaitaka serikali kutatua mgogoro katika shamba la Magole Sisal Estate pamoja na vijiji vya Jongoya, Vinyemba, Madudu, Mfulu, Kise katika kata ya Kitete. Namba 6, tunaitaka serikali kufika kata ya Rudewa katika vijiji vya Peapea, Buyuni na Batini kutatua migogoro ya ardhi katika shamba la magereza na kadhalika. 7, tunaitaka serikali ya wilaya ya Kilosa kurudisha mashamba waliopora kwa wananchi kwa lengo la kuyakodisha na kupeana wao kwa wao viongozi wayarudishe mara moja kwa wananchi ili lengo la serikali litimie. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema maneno haya. Kilosa, Kilosa, Kilosa ni mahali hatari sana pa kuishi, lakini uhatari huo hautokani na wale wanaotenda maovu ndani ya Kilosa, bali hutokana na wale wanaoona maovu yakitendeka ndani ya Kilosa lakini hawachukui hatua yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, asante sana Mheshimiwa Sege, mbunge wa wananchi wa jimbo la Kilosa, kwa press conference kali ambayo pia umeitoa kwa hisia kali sana na sauti ya juu kweli. Na hii ni kwa sababu hata hivyo kuna nyaraka nyingi, ameamua pengine kuokoa muda. Sisi tumezungumza na wananchi moja kwa moja. Kwa kweli hali ni mbaya kwa Kilosa na tutaendelea kuchukua hatua kama nilivyosema mwanzo. Na hata hapa naona napigiwa simu na namba nyingi mpya kwa sababu nime share linki. Nafikiri ni watu ambao nao watakuwa na mambo yao ya kuwasilisha. Kwa kama nilivyosema mwanzo, bunge la wananchi tutaendelea kupokea, lakini kama kuna vielelezo tutapima na kuona tunawezaje kupaza sauti na kufanya follow up kwa niaba ya wananchi. Sasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.